Kwa nini waibe? Jamani.
Tabia ya kuiba na kumnyang'anya dada yetu kama huyo ana simu na mkaba. Vijana wamechafukwa kwa kuona labda wanakabwa na vitu vyao asubuhi 12, wakaamua kufanya tukio la kuwachoma. Kwa hiyo tunawashauri wazazi wetu na wamama wenye watoto wenye vijana ambao unaona labda anaweza kaja na kitu usipokielewa, kwamba Arusha sasa hivi tunachoma moto. Umeshaelewa? Vijana wamechafukwa wanachoma moto. Sasa hivi kwa hili fundisho kwa Arusha ninavyojua, likitokea fundisho kama hili, waizi wanafanya kazi. Lakini ikipungua, nakumbuka kipindi cha nyuma watu walikuwa wanachomwaga huko, wanasakwa kabisa, ikaisha kabisa.
Sisi bodaboda tunaharibiwa sifa zetu. Kwa hiyo inafika sehemu hata mteja anaogopa kupanda kwenye pikipiki zetu kwa sababu inaonekana wote ni waizi. Wakati wengine tunalea familia zetu kupitia bodaboda, wengine tunasomesha kupitia bodaboda, wengine wazazi wanatutegemea kwa kupitia bodaboda. Kwa hiyo jambo kama linavyotokea, mimi nafurahia kwa sababu wanavyochomwa moto hivi, wizi unaweza ukapungua. Kwa sababu kila la leo hata mtu anaweza akatoka mkoani akiona bodaboda anaogopa kwa sababu anaona wote ni tatu mzuka. Kwa hiyo vitu kama hivi vinavyozidi kutokea wanavyochomwa moto, mimi naona inaweza ikawa mwarobaini kwa wale waizi wanaojulikana kama tatu mzuka.
Simu wako wawili, mmoja akakimbia akajirusha ndani ya defender, ndo salama yake hiyo. Huyo mwingine sasa ndo kaiva hatari yani. Kweli ni wabaya, maana ukiongea tu na simu kidogo barabarani, simu inachukuliwa chapu, yani chapu.
Kwa vijana tuache mambo kama hayo ya kuweza pia kuchoma wengine, lakini tuwachukue kwamba tuangalie, tuwapeleke kwenye vyombo vya sheria kuliko pia kuchukua hatua na kuwaunguza moja kwa moja. Kamata alafu peleka kwenye vyombo vya sheria, alafu sheria itachukua mkondo wake. Watafute kufanya kazi, kwa sababu kazi ndio majibu, ndio ukiwa na kazi kwenye hayo mambo kama hayo hauwezi kuwepo. Kwa hiyo mimi niombe tu vijana wote kwamba kama wewe ni kijana, hebu jibidishe kwenye kufanya kazi, wala sio mambo ya wizi.